Rasmi siku ya kesho michuano ya AFCON ya mwaka 2023 inaanza kutimua vumbi pale nchini Ivory Coast, ambapo wenyeji Ivory Coast watawakaribisha Guinea Bissau katika mchezo wa ufunguzi. Kama kawaida, Shebu News inaendelea kuletea dondoo mbalimbali kuelekea michuano hiyo, na wakati huu tunakuletea orodha wa washambuliaji 8 ambao wakuchungwa zaidi kutokana na ubora wao hasa kupachika mabao. Katika orodha hiyo namba 1 ni Mohamed Salah, huyu ni nahodha wa Misri na kila mmoja anajua moto wake pale EPL, ambapo akiwa na klabu yake ya Liverpool ameweza kupachika mabao 14 katika msimu huu. Mshambuliaji wa pili ni Victor Osimhen, mmoja wa washambuliaji bora kwa sasa barani Ulaya akiwa anaichezea Napoli. Osimhen alifunga goli 10 katika harakati za kufuzu AFCON ya mwaka 2023 na taifa lake la Nigeria. Mshambuliaji wa tatu ni Sadio Mane, mwanafungate huyu akitoka kufunga ndoa hivi karibuni katika michezo ya kufuzu AFCON amefunga goli 5. Mshambuliaji wa nne ni Vincent Aboubakar, mchezaji mkongwe katika taifa la Kameruni. AFCON iliyopita alikuwa mfungaji bora akiweka nyavuni goli 8. Mshambuliaji wa tano ni Mohamed Kudus. Mohamed Kudus anayechezea timu ya taifa ya Ghana na ni mmoja ya mawinga hatari wenye uwezo wa kufunga pale EPL. Kama wewe ufahamu, waulize Manchester United walipokutana na West Ham, shughuli yake waliijua. Mshambuliaji wa sita ni Peter Shalulile, huyu ni steka na kiongozi katika timu ya taifa ya Namibia. Wakati wa mechi za kufuzu AFCON amepachika magoli 4 kuelekea AFCON ya mwaka 2023. Mshambuliaji wa saba ni Serhou Guirassy, huyu ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Guinea anachezea Ujerumani katika klabu ya VfB Stuttgart katika ligi kuu ya Ujerumani amefunga magoli 17. Na mshambuliaji wa nane ni Sebastian Haller anayechezea timu ya taifa ya Ivory Coast, mmoja wa washambuliaji hodari pale Bundesliga katika ligi kuu ya Ujerumani. Watanzania mnasemaje? Watanzania wananiambia nimuongeze na Mbwana Ali Samatta, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na naoza pia katika timu hiyo ya Taifa Stars. Hao ndio wachezaji wa kuchungwa zaidi kuelekea katika michuano hiyo, na mmoja katika wachezaji hao anaweza kuibuka mfungaji bora katika michuano hiyo ya mwaka 2023 ya AFCON pale nchini Ivory Coast.